بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chetu cha At-Tadhkira Al-Hadhramiyah, atuambia Al-Allama Muhammad bin Salim bin Hafidh Al-Alawy Al-Husaini Al-Hadhrami Al-Shafi'i rahimahullah, falhadhara thumma alhadhara, toa tahadhari, thumma alhadhara, kisha uwe na hadhari, yani tahadhari tahadhari, min at-takabburi, kutokamana na kuwa na kiburi na gogi, ala akhawatikunna almuslimati, juu ya dada zenu wa Kiislamu. Waltaarif, na ajue, kullu wahidatin minkunna, kila mmoja katika yenu nyinyi, nafsaha, nafsi yake. Jitambue wewe ni nani. Fa innaha amatun dhaifa, kwa sababu yeye ungajiona na kiburi, lakini ujue wewe ni ama, ni mja, kijakazi, dhaifa, uliokuwa dhaifu. La tastati'u daf'a ash-sharri min nafsiha an nafsiha, haezi kuitatua shari na maovu kutokamana na nafsi yake. Leo sasa hivi wewe Mwenyezi Mungu atakuonja, leo Mwenyezi Mungu atakupa mateso, hauwezi ukajitetea vile ulivyokuwa dhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Ma baluha, ana nini? Au shida iko wapi? Ama afikiria nini? Lau ibtalaha Allahu bilfaqri, lau Mwenyezi Mungu atamuonja yeye kwa ufukara, au bilmaradhi, au kwa ugonjwa, au ilama, au kwa upofu, au isamam, au uziwi. Hal yastati'u ahadun ghayru Allahi an yanfa'aha? Je, kunaye anayeweza asiyekuwa Mwenyezi Mungu kumnufaisha? Nani ataweza kukupa dawa ya upofu wako, dawa ya uziwi wako, dawa ya maradhi yako asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa hal tanfa'uha amwaluha wa jamaluha? Utapopatwa na ibtilai kama hizo, maonjo kama hayo, je, mali yake mwanamke huyo na uzuri wake utamnufaisha? Wa hal arafat annaha min ahli al-yamini wa min ahli as-saada? Na je, amejua ya kuwa yeye ni katika ahlul yamin, watu wa mkondo wa upande wa kulia, au ni katika watu wa saada wenye kusuudika? Unao je uhakika kwamba wewe enda peponi? Unao hakika kwamba utakuwa katika ashabul yamin? Wa idha lam ta'rif dhalika, ikiwa hatojua hayo, hujui yote hayo, huna uhakika nayo, falimadha tatakabbaru ala akhawatiha bimaliha wa jamaliha? Ni kwa nini atakuwa na kiburi juu ya dada zake kwa sababu ya mali yake na kwa sababu ya uzuri wake? Farubbama sabaqnaha ila aljanna, huenda labda wale ambao kwamba wenye kuwafanyia kiburi, wenye kuwadharau, labda wamekutangulia wao, wameenda peponi bitaati llahi, kwa taa ya Mwenyezi Mungu. Watakhallafat hiya anhunna, na yeye huyo mwenye kuwadharau yeye ndiye alokalia nyuma bimaasi llahi, kwa maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali hayatonufaisha wala banuna, wala zijana. Kuwa na mali mengi hakutokunufaisha, wala kuwa na watoto wengi hakutokunufaisha. Atakayenufaika ni illa man ata Allaha biqalbin salim, illa yule aliyemjia na ambaye kwamba atamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo uliosalimika, moyo uliosalimika na maasia, moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na machafu, moyo uliosalimika na chuki, moyo uliosalimika na bughdha, moyo uliosalimika na hasad, moyo uliosalimika na kusengenya, moyo uliosalimika na namima. Qala Sayyid Abu Bakr ibn Shihab ad-Din rahimahullah, atuambia huyu mwanatuoni, wal fakhru laysa bil hariri wadh-dhahab, kujigamba na kujifakhiri si kwa kuvaa hariri na kuvaa dhahabu, wala bilubsi sundusin wala qasab, wala si kwa kuvaa sundus, sampuli za maadini ambayo kwamba Yaliyokuwa na thamani, wala qasab, wala kuvaa vipande vipande vya miwa, yani kwamba mtu amevaa matatariko, huyu amevaa madhahabu, kwamba ndio fakhri. La, fa fi nisa'i alfursi wan nasara, kwani katika wanawake wa kifursi zamani huko, wanasara na wanawake wa kinasara, min alhuliyi ma ghala miqdara, kutokamana na mapambo ambayo kwamba ghala miqdara, imepita cheo, kwa maana miqdari ilikuwa ya juu, mtu akivaa mzima mpaka nguo yake mzimani dhahabu tu ameitengeza. Lakini wa kulluhu fanin, zote hizo ni zenye kutoweka. Wa injaa al-ajal, ikija ajali yako, ikija mauti yako yakija, afdhat ila ma qaddamat min al-amal, yatapenya kwa kile ambacho kwamba kitachanguliza kutokamana na amali. Ile amali ambayo umeifanya ndiyo itakokupenya. Malfakhru illa bilafafi wattuqa, hakukuwa kujifakhiri na kujigamba illa ni kwa kujichunga na kumcha Allah, wa fi'li ma kana bihinna alyaqa, na kufanya ambayo kwamba yawe kwa wao hawa wanawake ni yenye kulaiki zaidi. Walbu'di, na kukalia mbali, amma jami' alfudhuli, na mikusanyiko ya ufudhuli, wa rafdhi kulli khuluqin mardhuli, na kuikataa kila tabia yenye kuhorwa na yenye kutupwa ama mbovu. Faliqtidau bilbatuli zahra, kumfuata albatuli zahra, kumfuata asayida Fatima, jifananishe na asayida Fatima, tumemsoma siku nyingi na kumweleza. Wa ummahati almu'minina, na mama wa waumini, ahra, ndio yenye kuteuliwa zaidi, yani ndio bora zaidi. Wa mimma yalzamu, na katika mambo ambayo kwamba yalazimu alihtirazu anhu, kujikinga nayo, idhaharu alhuzni, ni kudhihirisha huzni, waniyahatu, na kulia au kuomboleza, inda mauti alqaribi, anapokufa mtu wako wa karibu, wa nahwihi. Na niyaha nini? Anniyaha ni rafu sauti binnadbi, ni kuinua sauti na kuomboleza. Wa huwa ta'didu shamaili almayiti wa mahasini, nao ni kuhisabu yale mazuri na shamaili za maiti na mazuri yake yote, maumbile yake yalikuwa ni hivi, huyo alikuwa ni hivi, baada ya kesi tutakuwaje, hatuna pa kufanya kadha wa kadha, masala kama yale, kwa sababu hadithi imekuja laana Allahu naiha wal mustami'a, Mungu amemlaani mwenye kuomboleza na yule mwenye kukaa kusikiliza watu wanavyoomboleza. Wa mithluha, na mfano wake, ifratu raf'i sauti bilbukai, ni kupitisha mipaka kuinua sauti kwa kilio, wa dharbu alkhududi, na kujipiga makofi ya vitafute ya uso, pige makofi, wa shaqqi aljuyubi, na kupasua mifuko, kanzu, nguo lovaa, mtu ajikata ajitambue anapofiliwa. Wa kullu shay'in fihi taghyirun lizayyi alma'luf, na kila kitu ambacho kwamba ndani yake panao mabadiliko ya vazi lililozoewa, kalubsi ma la yu'tadu lubsuhu mimma yujibu shuhrata, kama kuvaa mambo ambayo kwamba au mavazi ambayo kwamba hayajazoewa kuvawa, ambayo kwamba yanapelekea na kupasisha kupatikaniwa shuhra. Fakullu hadhihi alashya, mambo yote haya almadhkura yalotajwa, haramun, ni haramu, manhiyun anhu, ni yenye kukatazwa, wa min a'mali alkuffari, na ni miongoni mwa amali za makufar, za makafiri, wa adati aljahiliya, na ada za kijahilia. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume, laysa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wati aljahiliya, si katika sisi mwenye kujipiga makofi ya vitefute vya uso, wa shaqqa aljuyuba, na akapasua mifuko nguo, wa daa, na akaomboleza, bida'wati aljahiliya, kwa maombelezi ya kijahilia. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam pia asema, thalathun min al-kufri billah, mambo matatu ni kutokamana na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mambo hayo matatu ukayafanya, basi unakuwa unaingia katika kufri. Jambo la kwanza ni shaqqul juyub, kupasua nguo, mifuko. Umefiliwa ukawa hujielewi, ujikatakata, ujipija nini kama hivyo. Waniyaha, tunakuomboleza, jambo la pili. Wata'anu fil ansabi, Na kutia doa katika nasaba za watu, kumtukana huyu mwana haramu, kumtukana wewe ni kadhaa, kumtukana huyu, kumtukana huyu, pia inakuwa ni makosa. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Basi faltahdhar almu'minatu min dhalika, atahadhari mwanamke wa kiumini kutokamana na hilo. Waltalzam as-sabra, na alazimiane na kusubiri, wataslima, na kuridhika, lima qadha bihi wa qaddarahu al-aziz al-hakim, kupokea kwa namna yote lile ambalo kwa Mwenyezi Mungu amemhukumia na amemkadiria, al-aziz aliyoshinda, al-hakim aliyekuwa hakim. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limra'atin, haiwi halali kwa mwanamke yoyote, tu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, antahidda ala mayitin, kae matanga, yani hidad ni matanga, amkale matanga maiti, fawqa thalathin, zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, illa kwa mume au kwa mke, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi minne na siku 10. وفي هذا الحديث نكتك حديث هيني فأنا التصريح بمنع الإحداد على أي ميت غير الزوج، kwa maiti yoyote kuonesha uharamu wa kuziwiwa kuketi matanga kwa kumketia maiti yoyote asiyekuwa mume kukaliwa na mke wake fawqa thalath ayyam, walau kana almayitu aban au ibnan au aliman au salihan, bali yalzamu tarku alihdadi, yalazimu kuacha alihdad, kuketi matanga. Na kuketi matanga sio hii ni ambapo kwamba watu wanaofanya siku hizi. Kuketi matanga hili ilikuwa zamani wakati wa jahilia, mtu anapofiliwa hali haogi, hatoki nje, amejificha tu ndani, akiti kwenye giza, hawashi hata taa. Ndio ihdadi iliyopendelewa. Wa idharu ridha, na kudhihirisha kuridhia, bima hakama Allahu bihi, kwa lile ambalo kwa Mwenyezi Mungu amelihukumia, wa qadha, na amehukumu. Fa fi sabri, kwani katika kusubiri, ala ma takrahu khairun kathir, juu ya unalolichukia pana khairi nyingi. Wa man usiba bimusibatin, na mwenye kupatikana na msiba, falyaqul, basi anene, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, e Mola nipe ujira katika huo msiba wangu na unipe badali iliyokuwa bora kuliko hiyo. Wa mimma yutlabu min almar'a, na katika mambo yenye kutakana kwa mwanamke, husnu tarbiyati auladiha, ni kufanya uzuri kulea watoto wake, tarbiyatan dinia, malezi ya kidini, wa tadribuhum ala sidqi wal hayai, na kuwafunza juu ya ukweli na haya na hafafu, zote zinapatikaniwe. Si kama leo hii majumbani kwetu watoto wanaleleka malezi mabaya, makosa yote yanarudi kwa wazazi, hasa kwa mama ambao kwamba mwenye kukaa nyumbani masaa 24 mtoto wako ameketi kwenye TV, haya ataipata wapi? Anaangalia vipindi visiokuwa vya Kiislamu, anaangalia vipindi visiokuwa na maadili ya Kiislamu, haya hiyo itapatikana wapi? Anaangalia sinema zenye kufundisha urongo, ukweli utapatikana wapi? Anaangalia sinema zenye kukaa uchi, afafi itapatikana wapi? Wa antatawalla al-ummu, na atawali mama, radhaa tifliha, kumnyonyesha mtoto wake. Wala tumakkina ghairaha, asimmakinishe mwingine, min irdaihi, kumnyonyesha mwanaye, illa inda dharura. Wa idha ardha'atuhu imra'atun ukhra, na anaponyonyesha mtoto wake na mwanamke mwingine, fayambaghi an yathbata dhalika ma'a dhikri sahibil labani, adhibiti, andike na kutaja jina la ule mwenye maziwa, andike mwanamke fulani amemnyonyesha mtoto wangu fulani. Wa huwa zawjul murdhi'ati, naye ni mume wa ule mwenye kunyonyesha, au sayyiduha, au bwanake. Wa adadi radhaati, na idadi ya yale manyonyo aliyonyonywa yule mtoto yote ayandike, liyulama, ili ijulikaniwe, annaha aqallu min khamsin, kwamba ni chini ya mara tano, fala tuharrimu, huwa haiharamishi. Au khamsu radhaatin fa akthara, au ikiwa mara tano na zaidi, fatuharrimu bihi, inakuwa haramu. Fa innahu yahrumu min arradhaa ma yahrumu min an-nasabi, inakuwa haramu kwa kunyonya kile kinachokuwa haramu kwa nasaba, kama fi hadithi sharif. Hadha ma yassarahu Allahu jam'ahu bimahdhi fadlihi wa karamihi, hii ndicho kile Mwenyezi Mungu alichokifanyisha wepesi kukusanya kwa kondo ya fadhila zake na ukarimu wake. Wa arju minhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alahu muqarriban, Na Mwenyezi Mungu ajalie ni katika mambo yenye kukurubisha ila janabihi wa sababan ila alfawz biridhah, na ni sababu ya kufaulu na radhi zake. Innahu samiul mujibu, kwani Mwenyezi Mungu ni msikilizi mno na ni mwenye kujibisha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jami'uhu alfaqir ila Allah, asema Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Abdullah ibn Aidarus bin al-Husayn bin Sheikh Abubakar bin Salim al-Alawi al-Husaini al-Hadhrami al-Shafi'i, asema kitabu hiki alikimaliza kukusanya tarehe 22 Shaaban mwaka 1361 Hijria, na faragh kutokamana na kufanywa tanqih inda al-azmi ala tabi'ihi siku tarehe 29 Dhulhijja mwaka 1379. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amali zetu hizi ni bora na azitie katika hasanati zetu insha Allah. Leo ni takhtim kitabu kama hiki. Mwenyezi Mungu atupe khatima iliyokuwa njema na atupe husnul khatima, na kwa baraka ya aloandika kitabu kama hiki na mashekhe zake na kizazi chake mpaka kufikia kwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Yeyote ambaye kwamba ni mwenye kufuatilia kitabu hiki mwisho asome Fatiha ila ruhi muallifi hadha alkitab وإلى أرواح مشايخنا ومشايخ الطرق الصوفية أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها، وإلى حضرة النبي سيدنا Muhammad المصطفى. الفاتحة.